Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Kundo Mathew, amefanya ziara ya siku moja katika mkoa wa Songwe kwa lengo la kukagua maendeleo ya zoezi la uwekaji wa anwani za makazi. Naibu Waziri huyo amewasisitiza waandishi wa habari kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa anwani za makazi.
Pia waandishi wa habari, naombeni tunapotoa taarifa zetu, niwaombe sana, nyie ni watu muhimu sana, na bahati nzuri mko chini ya wizara yetu. Mheshimiwa Rais ashatoa maelekezo mazuri sana kuhusu namna gani kuangalia mazingira rafiki kwa waandishi wa habari wote. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri ni mpenzi wa vyombo vya habari, anavipenda sana. Lakini niwaombeni sana pia tukatoe elimu ambayo itasaidia sana wananchi kuhamasika na sio kuwawekea kialama fulani ambacho kinaanza tena kuwafanya wasite kufanya jambo fulani. Kwa hiyo hii elimu twende tukaitoe kwa namna ambayo wananchi wataipokea vizuri. Lakini wajibu wa kila Mtanzania ni kuhakikisha analinda huduma na miundombinu ya kuletewa huduma pale ambapo alipo. Kwa hiyo ni lazima wananchi wajue kwamba miundombinu hii inayotengenezwa ni kwa gharama kubwa na ni kwa kodi zao. Ni wajibu wao sasa kuhakikisha kwamba wanaenda kulinda miundombinu hii. Tusije tukawa tunatoka huku kama kuna sehemu fulani wanaweka namba afu wananchi wanarudi wanafanyaje? Wanafuta au wanakwangua. Wengine wanasema uchafu.
Pia naibu waziri amewaondoa hofu wananchi wa mkoa wa Songwe.
Mbozi tutakuwa na miradi ya Tanzania Kidijitali, miradi kwenye kata tatu: kata ya Nanyala, kata ya Nyimbili na kata ya Ruanda. Lakini pia wilaya ya Ileje kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Engineer Kasekenya kutakuwa na Ikinga, kutakuwa na Kafule, kutakuwa na Lubanda na kutakuwa na kata ya Nguruguru. Kwa hiyo kutakuwa na hii yote ni minara ambayo itakuwa inatoa huduma za internet, sio 2G, ni 3G mpaka 4G. Tunaendelea kuangalia mahitaji ya congestion kwenye big cities kama tutaweza kwenda na 5G. Bado hatujaona nani amekuwa interested mpaka sasa. Wilaya ya Songwe tuna Gua na kuna Ifwe Kenya, kuna Mpone, kuna Ngwale, Ngwala na Udinde. Kwa kwenye wilaya ya Songwe una kata tano. Lakini wilaya ya Momba kuna Chilulumo, kuna Kamsamba wani, na kuna Msangano, na kuna Myunga na kuna Nzoka ambayo nimepita nimeiona kule Nzoka. Kwa hiyo kwa ujumla wake miradi 17. Ni mara chache, ni mara chache. Hata kule ambako Mheshimiwa Waziri anatoka hatujapata miradi mingi hivi. Hata kule ambako natoka mkoa wa Simiyu hatujapata miradi mingi hivi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepata miradi. Hii miradi ni fedha za Mheshimiwa Rais ambazo amezitafuta World Bank, ambao ni dola milioni ngapi? Dola milioni 150.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.